Habari za wakati huu mtazamaji wa Triz Sports, karibu katika familia bora ya michezo, na kama bado haujajiunga nasi basi fanya hivyo kwa kubofya kitufe cha subscribe ili uwe miongoni mwa wanafamilia hii bora. Pia unaweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao pia wapate habari zote bora za michezo kwa umakini uliotukuka. Sasa wakati Tanzania na Afrika ikiwa inasubiri kwa hamu dabi ya Simba na Yanga, bila shaka utakuwa unakumbuka dabi ya mwaka 2003. Dabi hii ni miongoni mwa dabi ambazo ziliisha kwa matokeo ya kushangaza watu wengi, kwani mpaka filimbi ya mwamuzi inapulizwa tayari Simba ilikuwa ikiongoza kwa bao 5-0 dhidi ya Yanga. Katika mchezo huo mabao ya Simba yalifungwa na Emmanuel Okwi, Patrick Mafisango, Felix Sunzu na kipa Juma Kaseja.
Hata hivyo, Juma Kaseja ndiyo kipa pekee kuwahi kufunga kwenye dabi hiyo kwa miaka ya hivi karibuni. Kama una kumbukumbu nzuri, Kaseja alifunga kwa penati baada ya Emmanuel Okwi kuangushwa kwenye box na kipa wa Yanga Ali Mustafa Barthez baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Uhuru Suleiman. Hii ilikuwa ni kama kitu cha kushtukiza kwa wanayanga, kwani misimu miwili nyuma Juma Kaseja aliondoka Yanga na kujiunga Simba kama mchezaji huru. Licha ya kuwafunga Yanga kwenye dabi hiyo, Kaseja alijiunga nao tena mwishoni mwa msimu baada ya kuachwa na Simba kwa madai ya kuwa kipa huyo alishuka kiwango. Sasa kwako wewe mtazamaji wa Triz Sports, unadhani rekodi hii ya Juma Kaseja itavunjwa mwaka huu? Asante kwa muda wako na asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kuturn on notification ili uendelee kupata habari zote za michezo ambazo sisi tutakuwa tukikuwekea wewe hapa hapa Triz Sports.